Hata Biggie
Wewe
Na
anaangusha.
Pesh, Auko, you
msituangushe, sawa?
Biggie
can't feel ashamed umekaa kwa kiti ya Big Dad ya nani ya Steve.
yeye ndiye alikuja kunipei.
Unataka sisi wanawake tukutetee.
Yes! Kwanza mtu amechapa kinembe hivi.
Ati
Wala hadi nini?
Nyako amechapa kinembe for 9 years. You can't.
Mwakio
We kumanina zako usiniongelele.
Sasa wewe unakuja kutuambia vile ati unaonyesha
Deal with your shit.
Hey!
kuma
Deal with your shit.
hawezi sikia kinembe yake.
we
Big Daddy amekutomba kakupasua mkundu.
Big Daddy amekutomba bana, alafu unaenda hapo
Wewe usiniambie
Deal with your shit,
kwa Steve.
na kinembe yako mbwa hii.
motherfucker.
Ati unaenda hivi kwa Steve ati sasa
Love.
Wewe.
Deal with your shit.
Ukiwa wewe
Wewe toa itakataka
we tukome bana.
ghasia wewe takataka bloody
enda
Baby pap
fuck.
ukapake Valon kwa kuma kuma ipone guo.
kanyaga.
Saa hizi niko na 5 minutes.
Motherfucker, enda
Pap twende.
We kuma ikome bana.
utafute mboro uingize kwa mdomo guogni.
Ghasia wewe. Kazi yako ni
Toa hii takataka hapa.
We
Go and deal with your shit.
pitia emergency room. Pitia emergency room.
No.
Umetombwa na Big vi serious.
Mwakio usituangushe.
Go and deal with your shit.
Unatuangushia nini?
Wametuangusha.
No, Mwakio huwezi tuangusha, unatuangushia nini?
Enda ukadeal na shit yako takataka.
Wewe fungua live yako kumanyoko wewe.
You look useless online. Ati umeacha watoto umeenda kupasuliwa mkundu takataka hii.
Kumanyoko wewe. Ai,
Wewe
Toka hapa.
kuna watoto wako
Umeacha mtu jela alafu unaenda kutomboa na mtu mwingine.
watoto wako umetandika wewe, watoto wako umetandika
We kuwa mwanamke bana.
wewe
Rukia, fungua mic hapa tunateteana.
watoto wako sasa wako holiday, watoto
sikiza.
Fungua mic, hakuna kumute.
wako wako holiday na baba yao.
Geoffrey mnafiki, fungua mic.
Why you watoto wako wameteseka.
Tutetee sisi side yetu.
Wacha nikwambie.
Mbwa hii nimepungua, ni vile na mnanimute.
Yako kimbia nikwambie story.
Tamba Steve.
Hebu
Toa hii takataka hapa.
Okay. Wa mute. No.
Talanta.
Mwakio.
Hapana, hapana,
Toa hii takataka hapa ama nishuke.
Mwakio
no, no, no.
It's not about me.
angusha Nyako aende.
Mwakiwa hapa kuna lazima watu wajitetee.
Angusha Kanyonge,
Halo,
Wewe Pesh uliendea ukimwi US.
angusha huyo Kanyonge Mwakio, angusha huyo Kanyonge.
Takataka ya mwanamke, mwanamke mdesperate dunia mzima.
achana watu wajitetee.
Unapanda ndege, unalipia ndege ticket, unaendea ukimwi.
I can fucking afford it.
Yes.
Hata hiyo yeye I can afford it.
Unaendea ukimwi. Kunywa ARV. Meza Brufen. Ni moto, meza Brufen.
Nimesha meza.
Umemeza. Ndio hiyo.
Meza Brufen.
Then okay, next amemeza.
Lakini shuka.
Next. Amemeza. Aya, next.
Ni meza ya ukimwi.
Funguani mic.
Nirudishie Nyako.
Gani ingine nimeze? Gani ingine nimeze umbwa koko
Nirudishie Nyako.
Na wewe babu
bloody fuck you.
First of all, wacha nikwambie by the way, Mwakio.
Nyako ako na jeshi, hataki kurudia.
yeah.
Hold on. Geoffrey Jamaza. Mwakio, wacha nikwambie. Kuna story inaendelea. Nyako mtoto wake alidinya cousin.
Kazi ni aje?
Wewe Steve, hatuko story ya Nyako hapa. We are not
Wewe
Ya
discussing Nyako is not
usiniletee mbwa hii.
ghasia.
the topic. Walk ni.
Ngoja, ngoja. Mwakio, ngoja.
Nyako is not.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Police on someone like that, that is the end of you and that person. Let it be clear to you that you are ending the relationship through doing that. Jaribu kutafuta usaidizi kwingine, vingine. Guys, lawmakers are not always the problem solvers at the end of it all. Hii ni general education. I'm not pointing it at anybody. Once you call some police for somebody, know that hiyo urafiki imeisha. Urafiki gone.
Of course.
You are rest in peace for that person forever. Thank you. Chukua mic.
Yeah, that is the truth. Na wewe mwenyewe unajua wazi huyo mwanaume tabia zake, umemwona tayari ameanza kubadilika, sio vile alikuwa. Ondoka, ondoka kwa hiyo nyumba, enda kwa hoteli, kakae huko. Unajua hata sisi wanawake tuko na midomo, we like provoking. Unaambiwa wacha, si wachi umbwa, nipige, nipige.
Ngoja, hebu ngoja, hebu shikilia hapo.
Ule mwanaume pia ni binadamu.
Shikilia Mwakio, shikilia. Guys, we have seen videos on this app. There is no way hii kitu ni one-sided. There is no way muta clap at one person museme yeye ndio narcissist, yeye ndio aggressive. Something must have triggered this person to do what they did.
Must have triggered this person to do what they did. Thank you.
Na mimi kitu naweza sema ni kwamba guys, let me be honest with you. Ile group yenyewe mnaiona ni group aina gani? Si eti ni walevi.
Baby, Baby, ukimaliza niambie.
The things they do. Okay, sawa. Thank you guys. The things they do. Hata si eti ni vitu za maana wanatuonyeshaga mtandaoni. Ni kukuja kutupatia drama, kukuja kupiga nduru, kukuja kuongea 1 2 3, yani hata si eti ni kitu ya maana. Hata ilikuwa tumefikaga mahali, yes exactly, mafietu ilikuwa imefika mahali tunajua saa 10 usiku ya Kenya, nilikuwa wakati ule nilikuwa na kesha saa 10 usiku ya Kenya, tunajua watu wa Seattle wanatupatia drama. So wewe kuacha watoto wako, kuacha familia yako kwenda kwa madrama, umefika hujapumzika. Hata kuna mtu alisema mimi if I miss my baby nimetravel. Nakumbuka Pesha anajiita ati ni mwanamke, anajiita mama. Umeenda umemtoa mwanamke mwenzako na mtoto mdogo kwa nyumba. Cause wewe ulipoambiwa na uzuri Bigi anawaambia. Bigi alimwambia kabisa Aluoch yuko lakini ataenda kesho, but ukae ukijua mtakaa nyote. Pesh akakubali cause alikuwa anataka kufanya all about TikTok because of course Biggie angekuwa into Pesh more than Aluoch. Aluoch aliona mimi I cannot stomach that. Umeamua Pesh akuje, it's okay. Kabla Oluoch akuje, nasikia kulikuwa na nani? Kulikuwa na Wambo. Na kabla Wambo akuje, nasikia kulikuwa na nani? Kulikuwa na Kemi. Na hiyo ni nani anaongea? Si Big Daddy. Mwenye anaongea ni Pesh mwenyewe na mdomo yake. Na saa hiyo kumbukeni, hajapanda ndege, amekuja. Hizo vitu zote anajua akiwa yuko German. But guess what? Aliweza kupanda ndege yake na yeye kuja kujiingiza kwa hiyo disrespect. Guys, Pesh kwenda kukaa kwa hoteli hiyo siku moja. Simzoom, mnyamaze pia nyinyi, mkitaka kuzoom simuende. Mimi hamta nimpeleka mahali naenda kubrainwashiwa. Mnanipeleka niende kuzoom place naenda kubrainwashiwa. Mimi I stand with my own Mnataka niende nigeuzwe akili, si kwa sababu wameona views wako hapa.
Haiwezi, na mimi hata siwezi itikia bana. Na wacha
Sasa mnaenda kugeuzwa akili. Mimi sitaki kujigeuza akili.
haiwezi, haiwezi.
Mimi na stand na ninio yangu.
We are analyzing the situation.
Ndo hivyo,
Situation imeingia kwa latrine.
Thank you.
ndo hivyo, ndo hivyo.
Situation inanuka. We are analyzing.
Yes.
This is TikTok.
Yes.
Ndo hivyo
Fanya vile utafanya.
Yes.
manze.
Haya, Nyako tulia. So hizo stori zote unazisikia and you still call yourself a woman. Do you even respect yourself? Do you even respect your kids? Wewe Pesh ndo unaongea hayo yote, wale wanawake wenye wanatoka kwa hiyo nyumba, wewe uende ujiingize kwa hiyo nyumba. Yes, ulienda ukakodisha hoteli siku ya kwanza, siku ya ngapi? Ya kwanza. You know why you did that? Cause mlijua mtakuja live ili tuone unaweza kuchukua hoteli. Pesh, you don't have any money, you are struggling. Ukiwa Kenya hujaisoma, you are a dunderhead. That is why you are married to a sex tourist. That is the reality. If ungekuwa umesoma ungeolewa na sex tourists, haungezalishwa, leave alone hata kuolewa, haunge hata zalishwa na sex tourists. Are we together up to there? So una akili. So ulitaka kutuonyesha ya kwamba unaweza kunini kuchukua hoteli ili ukae. Ulikuwa unataka kutuonyesha hivyo, lakini eti Bigi akakwambia usiwaste pesa, njoo tukae nyumbani. Huyo ukakusanya mizigo ukaenda ukakaa nyumbani. Mwanamke bomba kama ni mboro amefata, hata kwa hiyo hoteli bado ungekula mboro. Wewe si ulikula hoteli, ulikula mboro kwa hiyo hoteli? Ni nini kenye kilikuzuia? Umesikia hiyo msururu ya wanawake wote wametoka kwa hiyo nyumba, na wewe ukaenda ukajiingiza pale. We pia ni dunderhead.
To be honest. And you want us tukutetee kama wanawake wenzako, and yet you didn't use this. You use your private parts. That is why you are suffering. And that is the reality. Just imagine if you had your own fucking money, hungekimbilia kwenda kumuita Steve. Hungekimbilia saizi kuwekwa kwa hiyo sofa yenye ambayo imeketi hiyo sofa Steve, ikiambiwa ichore matako na mikundu ya wanawake yenye imeketi hapo, itachora mpaka ipoteze memory. Itafika mahali itasema memory loss. Wewe being one of them, mkundu wako utachorwa because mkundu wako ndo fresh sahi kwa hiyo kiti. You can't even feel ashamed of yourself. Unaenda kukaa kwa nyumba ya mwanamme mwenye ambaye yeye mwenyewe ameshindwa kulea bibi yake. Who are you? Who the hell do you think you are? You think unaweza kumfurahisha mwanaume na kuma yako wakati alishindwa kufurahishwa na kuma ya mzungu? Wewe mwenyewe kuma yako ilishindwa kufurahisha mboro ya mzungu. You think ati wewe utaenda kumfurahisha huyo Steve?
Haya, hata wewe kunywa kopo la maji.
You can't even feel ashamed of yourself and you want us women to stand for you.
The truth is, the truth is, mjinga alipeleka kuma itongwe na ikamgeuka, ikamgeuka.
Wewe ndo mtu wa kwanza ulikuwa. Let me finish, baby girl. Ngoja Nyako nimalize, my love, alafu nikupe mic. Ni saa ngoja nimalize nikupatie mic.
Holiday ijaisha, kuma bado inataka mboro, lakini wapi?
Wacha nimpatie reality. Let me give her the reality.
Nyonyonyo nyonyonyo, watu wapambane na hali zao, warudi sokoni ama watafute vijembe waingize kwa kuma. Wewe Geoffrey, chukua mic.
Mimi Pesha akinicharaza it's okay.
Kababa, chukua mic bana.
Pesh nicharaze, lakini mimi Mwakio mwenye ambaye naishi Kenya, I will never allow a man to disrespect me. You can't even feel ashamed of yourself. Umeacha watoto wako, unaenda kupigwa kwa nyumba ya mwanaume. Bogo damn it. Alafu unataka tukutetee. Tukutetee kwa lipi? Mbona hukutuganyia ile mboro ulikuwa umeifuata ukakula? Saa hizi mboro imekutumbukia nyongo, that is when you call women wakuja kusaidie. Umalaya wako na sehemu zako za siri zenye ziko na nyege kama kuku mteta ndo zimekuponza mama. So deal with it. No woman is going to stand with you. Utasimama kotini peke yako na Awanda tutakuwa tunamsaidia. Ikifika mahali hata kama anahitaji mchango tutampa, hata tumia hata ndururu yake. Mark my words. Thank you very much. Geoffrey, ongea. You are stupid. Ulikuwa unafikiria ati mnasema hana hata bills za kulipa za stima, that means hawezi jilipia cash bail. Alikuja akawaomba, kulikuwa na 1.5 million imewekwa ya Wanda. Oh yes. Yes, wewe ni wivu yako. You wanted to remain alone on Owanda's nini mboro. Na mboro ya Wanda ni ya Father Abraham. Ulisahau hiyo? Ulikuwa unafikiria kuma yako ndio itamtema Wanda. Hell to the no. Ati oh, mimi hakuna mwanaume anaweza kubaki kunifanya kunicontrol. Ndio maana uta remain single mother forever and ever. Amen. Oh yes. Mwanaume ni wa kuheshimiwa. Na ukitaka mwanaume akuheshimu, kuwa na pesa zako.
We Geoffrey, ongea ama ushuke.
God damn it, period.
Kwani Nyako
Ongea ama
Na wewe
mlikuwa
ushuke, hatujakuja hapa kukunywa pombe.
tunataka Steve akikuja tupasulie Steve kichwa.
Hebu tupige shoti Mwakio. Thank you. Tupige shoti. Mungu atusaidie. Maneno mingi mi siingilii, tupige shot. Takila.
We, kama Pesha na nitusi, mwambie akanitusi kwa nyumba yake. Ile inakaa kama safina, unfinished safina. Anapata hata nguvu ya kwenda kunitukana kwa nyumba ya mwanaume? Atoke kwa mwanaume, ajump kwa mwanaume.
Nipate mtu anaguza Mwakio mi nacharaza serious ati mtu anaenda kuongelea Mwakio huko hivyo bana.
Umalaya.
Ai bana, haiwezi. Alafu we Geoffrey, kama unataka kunywa shoti bana, tukunywe shoti tumalizane shoti ama.
Tunajuaga wewe Steve upendagi Big Daddy because all women goes to Big Daddy. Uko na low self esteem, huwezi hata tongoza without mali kuna fame. Huwezi tongoza without using money. Wewe lazima utumie pesa ndo tongoze Steve. Big Daddy atumie hata single kobo. Big Daddy ndo anahonga. Yani hata example ya karibu uko nayo hapo. Pesh kuacha watoto wake during Easter holiday na kuleta mkuma wake kwa Big Daddy. Wewe ni nani ashaipanda kupandia ndege kukuletea mkuma? Nobody.
Wewe ndo unapanda ndege unapeleka mboro yako, ulipeleka kwa Geoffrey, ukaileta huku Kenya kama sagarasiani. So hakuna kitu unaweza tuambia. Uko na low self esteem. Mwanaume ni kujiamini. Hautumii pesa lakini wanawake wanakubabaikia. Lakini Steve, wewe ndo unababaikia watu. So nimekwambia example ya kwanza uko nayo kwa hiyo kiti yako sahi as we are speaking. Wewe unakuja unadharau Big Daddy, Big Daddy this, Big Daddy that. Saa hizi kuma ya Pesh na mwaga spams za Big Daddy kwa kiti chako. Kuma ya Pesh inaenda inakojoa, spams za Big Daddy zinaingia kwa choo yako. Between wewe na Big Daddy ni nani ni the real OG? Wewe ni mjinga bwana. Sometimes use your common sense. Wataka kuride na fame za TikTok hazita kupeleka mahali. You remain to be stupid. Oh yes, that is the truth. Oh yes, na ile time utamtomba Pesh, ujue mahali Big Daddy amekanyaga, wewe pia ndo unakanyaga. God damn it, na utakuja uambie Big Daddy ana ukimwi, na wewe mwenyewe utamkula huyo Pesh.
Oh, God.
Period.
Mwakio, wacha niwaambie, mi naambia watu fact sense na wauma. Mimi tukiwa na Steve, oh God, thank you Jesus because I'm famous and I'm strong enough. Mimi nilifanya Steve akanyimwa hata ngojea. Akanyimwa hata kuona ile mtoi 1%. Nilikuwa napeleka baby mama mzungu mbio, but watu hawakuwa wanajua. Wachana hii yenu, the fact mtu alikuwa anajua peke yake ni Winnie. Mimi baby mama alimwambia kama hivyo, nikamwambia tukapelekana mpaka kotini. Steve ni attention seeker, but nyie hamko kujua. I told Steve unichague ama uchague watu wengine. Uongo si basi ukupande hapo tuambie basi kaili.
Sasa wewe unapoesha chai surely.
Ah, ah, hapana, wacha niwaambie.
Hizi ni gani?
Manze huyo Steve Nice manze ni attention seeker serious. Siwezi kudanganya.
Simubaki kwa mada.
Hizi ni nani sasa unataka tuinue mkono juu?
It's not about you fucking Steve Nice wewe. Tuko kwingine.
Tuko wapi?
Wewe unatupoteza bana.
Okay, Nyako tuambie kwa mada. Nyako
Oh, pole
Wewe
tuambie kwa
pole, tuko wapi?
Mwakio.
mada.
We want problems.
Tuambie kwa
Mi wacha niwaambie, mi manze, mi nipate mtu anaguza Bigi.
problems ni wewe.
Bigi ni mtu wangu serious.
Wewe na babu tuambie hiyo problems, mimi naongea zangu.
We want problems.
Yeah. Mi nipate mtu anaguza Bigi.
Ngojeni niwaambie kitu kimoja.
Yo, usilalie pale hakuna, usilalie pale hakuna nayo ni hii problems.
Wasemaje pa?
Mi nipate mtu anaguza Bigi. Mi nakwambia Bigi amenipigia masimu zingine huko hivyo nyuma ya tent.
Babu ako tu hapa
Tunaongea yani mi sijui mbona udema amekuja ametoka Germany.
mweza.
Ameenda amekuja huku anaanza kuharibia mtu maisha. Unajua kuitia mtu polisi manze inamaanisha nini?
Kama mmeshindwa kuitia watu polisi huko US, kwa nini asiitie polisi waja?
Eh. Yeye amekujia nini? Amekujia mboro alafu amepewa sawa, alafu akiitiwa TV.
Yaani amedinywa na amewaumiza. Nile mnalia hapa saa hii, si mimi nawaambia the fact.
Amemwitia polisi juu anaambiwa aende kwa hoteli. Bye bana.
Kidogo niambie mtu Salome, you are saying in Germany we don't support women beating.
Alafu ajaenda kwa hoteli, ameenda kwa Steve Nice. Steve wa matakataka.
Even in Kenya, everywhere we don't support women to be beaten. But sisi tunaongea based on what we have seen.
Ngoja, yeah, hata mimi siwezi itikia mwanamke ashikwe.
Unajua, ndio maana nimewaambia hamnaga msimamo. Kuna kitu moja nataka niwaambie kitu.
Ati Bigi Sacha apige Pesh ni vizuri.
No,
Hakukuwa anajua huyo mtu ni woman beater. Hakukuwa anajua huyo mtu ni alcoholic.
yeah, exactly.
Hakukuwa anajua huyo mtu ako messy.
Ndio hiyo
Wacheni kujiingiza kwa
Exactly.
juice hapa tu.
mashida, alafu mnakuja hapa mkilia.
Kwa
Mupigwe na mupasuliwe mkundu. We do want to know. Hatutaki kujua.
Exactly.
Kwanza Big Daddy angemweka vibare kweli kweli na amfukuze.
Kweli kweli bana.
Kwani hakuwa anajua?
Hakuwa anajua amechukua ndege.
Hakuwa anajua. You cannot be cry cry babies here. Kumanina zenu.
Bana. Amechukua ndege bana, ameenda hivyo.
You don't go to abuser and you tell us you have been abused, motherfucker. Fuck the hell out of here.
Bana.
Kumanina.
Unachukua ndege umefika hadi huko bana, ndio ukuje unajua unakuja kupigwa, unaweza pigwa mabare anytime.
Hakuna kesi hapa. It is not okay. It is not okay. Mkukua mnajua Bigi ni violent.
Eh,
Amepiga wanawake wangapi hapa?
alafu unakuja kumuitia polisi.
Wacheni kutafuta clout bwana. Mnatafuta clout.
Wacha hizo mambo bana.
Now,
Eh, Nyako, endelea bana. Ni ukweli kenye unasema
We don't promote beating. Hamkuwa mnajua huyo ni women beater? Give us a break.
na tupatie bana
sikizeni guys, kuna kitu hamjani understand hapa. Sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe siwezi kukubali kupigwa na mwanaume. Mimi mwenyewe siwezi, but inategemea ni kwa circumstance gani. Nimwambie hivi guys, hii movie tumeweza kuiona since day one. The thing yenye hatujaona ni vile alichukuliwa kwa airport, lakini tangu ametoka kwa airport wamefika kwa nyumba, tumekuwa tukiiona. So you'll never convince us otherwise. Unajua sisi wanawake tunakuja kukuwa confused na hata we mwenyewe ukiambiwa upigwe na mwanamke na mwanaume huwezi kukubali. Unaona? Lakini sasa kenye kinatokea hapa ni kwamba eti wanataka tuseme tusimame na mwanamke mwenzetu amepigwa, sasa tusimame naye.
Mwanamume mwanamke mwenzetu mgani?
Tunasimama vipi na mwanamke mwenzetu wakati that woman was mouthing?
Mwanamke cheap ajiheshimu. Mwanamke mwenzetu mgani?
Kama angekaa nyumbani kwake angetulia, angepigwa?
Mwanamke cheap ajiheshimu.
Unaendaje kupigwa na mwanaume mwenye ambaye hatakuoa?
Angekosewa heshima kabisa. Not our problem. Mharo asitulete hapa mharo na matapiko.
Wewe unajiheshimu kwanza? Amejiheshimu? Mnataka tuende tutetee mwanamke mwenye ambaye amekataa kujiheshimu wakati akituonyesha mapenzi hapa, akiturabia.
Kahare na huko takataka hii. Nakuja kutuambia nini hapa?
Guys, hata tunaomba hizo video.
Ungetombwa upasuliwe mguu guogne.
Ati guak
Ati anakuja hapa ati sympathy. Sympathy maka chieta. Apande ndege arudi kwake.
Eti hakuna cha sympathy.
We are tired.
Mimi nichikute nikipiga kelele alafu nitoke mikono tupu kwa hii TikTok. Mimi nataka
Kuma inataka mtombi, mtombi katoroka. Si ujitombe.
Geoffrey, unataka kuongea, si ulete
Ingiza rungu kwa mguu
Alafu
gifters wako.
takataka hii.
Kila mtu ana gifters na gifters wake.
akapewa vizuri, alafu akaanza kufukuzwa, anaanza kuitia polisi.
Ukienda kwa platform ya mtu unabebana na gifters wako, si wale wa roses.
Ah,
Ai bana,
mimi siwezi. Ah.
Wewe gifters wako ni wa roses, my darling.
Huyu ni mtu ameamua kudisturb peace za watu during Easter. Kutuletea mharo
Easter bana.
Salome, it's not about Nyako
hapa.
Eh.
kutravel Germany. Nyako, it's because you can't travel, una German passport na anakujaga Kenya.
No, I don't want to travel. I don't want to
Kwani
Sasa hiyo ni
travel. I'm not a
unaambia
utoto ama ni
traveler.
Nyako the fact.
nini? Sasa mmeanza utoto sasa.
I'm not a traveler.
Salome, acha utoto. Can we speak like women?
Ai,
Acha
I'm ain't a
ai.
utoto na wewe.
traveler.
Hebu ambie Mwakio rudia hapo.
Hebu Geoffrey nani Mwakio, toa Geoffrey hapa. It is not about me. We are talking about something else. Geoffrey, kama unataka kunichamba, go and open your live.
Kwani wewe nisiongee?
Go and open your live unitusi, please.
Ai, mimi nikuchambe ya nini?
It is not about you, motherfucker.
Mwakio kuna pali ya nini?
Kunywa pombe polepole, umbwa.
Kuna mwali nimechapa mimi Mwakio.
It is not about you, Geoffrey. It is not about you.
Aya, Pesha amekuja,
Mwakio.
Drops mimi kwa
amejileta. Hebu tuambie umekuja kwa lipi?
Haya. Pesa funguka
Mwakio manyoko.
hapo sasa. Big Daddy automatic.
Si sasa mmekuja kuniambia kumanyoko.
Ah, tuko. Unajua huku unatusikia? Sasa tuko. Tu address tukiwa hapa. Is it okay?
saizi hata big age.
Tuendelee Nyako tu.
Aya.
Saizi hata big
Wewe
Na
anamjua.
Pesh,
msituangushe, sawa?
Bigi
auko you can't feel ashamed umekaa kwa kiti ya Big Dad ya nani ya Steve.
yeye ndiye alikuja kunitoa.
Unataka sisi wanawake tukutetee.
Yes! Kwanza huku mtu amechapa kinema hivi.
Ati
Ah, wala hadi nini?
Nyago amechapa kinema for 9 years. You can't.
We kumanina zako usiniongelele.
Mwakio hajawahi chapa kinembe.
Deal with your shit.
Sasa wewe unakuja kutuambia vile ati unaonyesha kuma
Hey!
Mwakio hawezi shikia kinembe
Deal with your shit.
we
yake.
Big Daddy amekutomba kakupasua mguu.
Big Daddy amekutomba bana, alafu unaenda hapo
Wewe usiniambie
Deal with your shit,
kwa Steve.
na kinembe yako mbwa hii.
motherfucker.
Ati unaenda hapo kwa Steve ati sasa
Shut up.
Wewe ukiona kuweka
Deal with your shit. Wewe toa itakataka
we tukome bana.
takataka takataka
enda ukapake Valon kwa kuma kuma ipone guo.
baby pap kanyaga.
Saa hizi niko na 5 minutes
Pap
Motherfucker, enda
away.
We kuma ikome bana.
utafute mboro uingize kwa mdomo guogni.
Ukiasikia wewe. Kazi yako ni
Toa hii takataka hapa.
We
Go and deal with your shit.
pitia emergency room.
Pitia emergency room.
Ah, no, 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 no.
Umetomboa na Biggie vi serious.
Mwakio usituangushe.
Go and deal with your shit.
Unatuangushia nini?
Wametuangusha.
No, Mwakio huwezi tuangusha, unatuangushia nini?
Enda ukadeal na shit yako takataka.
Wewe fungua live yako kumanyoko wewe.
You look useless online. Ati umeacha watoto umeenda kupasuliwa mkundu takataka hii.
Kumanyoko wewe. Ai,
Toka hapa.
Eh, umeacha mtu jela alafu
kuna watoto wako wamepotea.
Watoto wako umetandika wewe, watoto wako wametandika
unaenda kutomboa na mtu mwingine. Wewe kuwa mwanamke bana.
Wewe
Rukia, fungua mic hapa, tunateteana.
watoto wako saizi wako holiday.
sikiza.
Watoto wangu wako holiday na baba yao.
Fungua mic, hakuna kumute. Geoffrey
Saizi
Acha sikiza.
mnafiki, fungua mic.
watoto wangu wameteseka.
Tutetee sisi side yetu.
Wacha nikwambie.
Kwa hii nimepungua ni vile mna mute.
Yako tulia nikwambie story.
Chamba Steve.
Hebu
Toa hii takataka hapa.
Okay. Wa mute. No, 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 Mwakio.
Charaza.
Hapana.
Toa hii takataka hapa ama
Hapana.
Mwakio
nishuke.
No, no, no.
It's not about me.
angusha Nyako aende.
Mwakiwa hapa kuna lazima watu wajitetee.
kuangusha kanyonge.
Halo?
Wewe Pesh uliendea ukimwi US.
Angusha huyo akanyonge Mwakio. Angusha huyo akanyonge.
Takataka mwanamke mdesperate dunia mzima.
Achana watu wajitetee.
Unapanda ndege, unalipia ndege ticket, unaendea ukimwi.
I can fucking afford it.
Yes.
Hata hiyo yeye I can afford it.
Unaendea ukimwi. Kunywa ARV. Meza Brufen. Ni moto, meza Brufen.
Nimesha meza.
Umemeza. Ndio hiyo.
Meza Brufen.
Then okay, next amemeza.
Lakini imeshuka.
Next. Amemeza. Aya, next.
Nimeza ya ukimwi.
Funguani mic.
Nirudishie Nyako.
Gani ingine nimeze? Gani ingine nimeze umbwa koko
Nirudishie Nyako.
Ah, na wewe babu
bloody fucking.
First of all, wacha nikwambie, wacha nikwambie by the way, Mwakio.
Nafaa na jeshi hataki
Hold on. Geoffrey Jamaza. Mwakio, wacha nikwambie. Kuna story inaendelea. Nyako mtoto wake alidinya cousin.
Wewe Steve, hatuko story ya Nyako hapa.
Wewe usiniletee umbwa hii.
We are not discussing Nyako is not the topic. Walk ni.
Ngoja, ngoja. Mwakio, ngoja.
Nyako is not the topic. Focus on the topic.
Ngoja, ngoja, ngoja. Huyu Nyako hata hizi amenyonga for 10 years.
Koma Nyako, wewe koma.
Bloody unanyonga for 10 years.
Mwakio, hebu toa hii kitu, toa hii kitu,
Ngoja.
Ah, kumbe umenipandisha Mwakio.
tumefunikwa.
Wewe Pesh,
Wewe
Hebu toa hii kitu.
sasa wewe unaongea nini wewe mshenzi wewe?
Pesh, bwana ako wapi? Bwana ako wapi?
Mwanamke gani?
Oh,
Uliachwa na mzungu wewe.
Ni mwanamke gani ako na akili zake timamu anafuata mwanaume Ulaya, anafuata mwanaume Amerika, unaenda kufuata
Mzungu, sisi ndio tunawacha wazungu. Mzungu haezi kukuacha.
Ona vile unateseka saizi.
mboro. Wewe mwenyewe jiangalie, umevaa miwani hata uoni wewe.
Ona vile unateseka saizi.
Miwani umevaa hata uoni na umevaa macho nne.
Unateseka mwanamke, unateseka.
Angalia mkono vile unakaa.
Manina.
Mwanamke mjinga wewe. Wewe hata si wa kusapotiwa wewe, kumbavu hata haya.
Ngoja, ngoja.
Unaufai kukaa hapa na kuongea wewe.
Mwakio ni mchao watu. Mzungu, sisi ndio tunaacha
Pesa
Mwanamke mshenzi kabisa wewe.
wazungu.
umepasuliwa mkundu le.
Unaacha mwanaume kwa nyumba unaenda unafuata mboro.
Watoto wangu wako holiday na baba yao wewe, hata watoto wako hawajaifika holiday.
Amerika. Ghasia wewe takataka. Wanawake wakiongea hata hufai kusimama hapa ukiongea.
Wewe ushapata Lufthansa wewe, ghasia takataka bloody fuck.
Aibu imekushika, hebu jiangalie vile unakaa.
Wewe ghasia bloody fuck takataka wewe, kwa hii mtoto wa malaya wewe unaniambia nini wewe?
Unaenda unaenda unapiganisha kila mtu juu ya mboro. Ghasia, miwani umevaa hata uoni.
Wewe unaniambia nini?
Aibu imekupata.
Wewe kanini na kupata
Tunangoja video, video zitakuja.
Unatuaibisha.
Kuma kila mahali wewe.
Unatuaibisha mwanamke, unatuaibisha.
Hakuna mtu hata anakupenda.
Pesa amewashinda watu mko Germany nongwe.
Ghasia wewe takataka. Hata angalia vile umevaa hapo. Umevaa hapo unangoja hata Steven akutombe.
Pesa amekushinda Jamila, angalia hata lebo yako, jiulize
Unakaribia Steven akutombe hata akushiki. Uko karibu hata
Steve ako na demu yake
mtu ako na
kukiss
saizi hapa.
manyumba na watoto.
Steven.
Steve ako na
Demo yake.
Steven
Wewe nyamaza
anapenta.
mwenyewe amesema angalia Pesha ako na
kadama umbwa wewe.
Ah, huku wa mama yako aliye kaburini,
nyege. Nyege kama za kuku.
Steve ako na
takataka.
Ghasia wewe.
anapenta.
You are even
Aibu.
Mkundu wewe, nyamaza umbwa
time ya pesa.
Hakuna mtu anakupenda.
wewe.
Steve ako na wewe unanipenda kwanza
Takataka.
Mwakio
unanijua
Usiulize, una
Nyako.
wewe.
shout na una do.
Huyu ni wa kukanyagwa huyu,
Steve ako na
Wewe ni
akanyagwa
anapenta.
malaya mjinga.
kabisa huyu chokora huyu.
Best, you do it
Wewe mtoto wa malaya.
Jinga kabisa wewe.
good. Ai,
Kuna mtu
Mbwa.
kwa
We
anakuheshimu.
malaya
Geoffrey,
Aibu.
manongo ya Germany iko na level
Mbwa hii wewe.
Geoffrey nyamaza.
11. Pesa na kusupport.
Geoffrey kumanyoko.
Mimi ni Geoffrey.
Geoffrey kuja nikurambe mkundu. Geoffrey umepanuka mkundu, nyamaza kumanina.
Takataka machokora wenye hamuna mbele wala nyuma. Ai, hawa wako level zero.
Tumia kanyua kau munuko ũyũ.
Steve, you are doing good with Pes, you are doing good. Hao wengine ni manongwe.
Geoffrey nyamaza, unaongea nini na mkundu
We Steve, we tulia na pesa.
Manongwe watu wako sumu ni hatudili na wao, tunadili na watu wako na do.
imepanuka?
Thank you baby.
Tuko na akili.
Sisi muongee mwache kumute.
Thank you.
Sasa tutadili na hao manongwe.
Mumepanda mute hapa.
Manongwe wako level zero.
Unmute.
Seriously, unapandisha manongwe?
Washuke basi.
Ai, hawa basi wakae marafiki wako. Si mimi naenda kwa mapesa.
Mwakio, Mwakio, shem shem.
Ni marafiki zangu shida iko wapi?
Mwakio, Mwakio, manongwe.
Wapande wapige nduru.
Pandisha akina pesa akina Steve wenye wanaweza finya raini au unapandisha manongwe. Hizi ni nongo.
Thank you.
Manongwe ni kina nani?
Ai, shukeni manongwe.
Anet mkubali mwito manongo nani?
Hapo sasa kanyaga,
Ngoja tushukishe huyu hapa mwenye
Geoffrey
kanyaga.
aongei.
kuja nikurambe mkundu.
Shuka wewe.
Geoffrey usitutusi ya waomera.
Huyu ako level zero, serious.
Geoffrey hata ananyonga na wewe.
Hata siwezi taja Nongwe, no.
Kumanyoko.
Nongwe siwezi kukutaja because I don't care who I am.
Charazeni Geoffrey bwana, mumogopa nini?
Kumanina, panua mkundu ni
Ah.
Ah, angalia mimi Nongwe
nyonge.
Moderator usishukishe mtu, mimi ndo nawapandisha.
Mwakio huwezi niweka na Nongwe. Nongwe shuka, shukise huyu Nongwe.
Moderator usishukishe mtu,
Atushuke.
Ai,
Moderator usinishukishe, wacha ni address huyu Kumanina hapa.
mi una address na
Geoffrey,
twende nalo.
wewe wapi na wapi?
panua mkundu, panua mkundu ni rambe, panua mkundu ni rambe hiyo mafi yako.
Ameenda sasa nimemwitishia tax
Geoffrey, unakuanga na mboro wewe.
Na nikikupandisha kama uongei na kushukisha, simuongee kama vile Anet anaongea. Achuluko wewe ni bubu,
Kumanina wewe.
Yani
wewe Betty Twinkle wewe ni bubu, Carol wewe ni bubu.
Geoffrey, hauna aibu, hauna hata mrija. Mrija yako umepeleka wapi? Kazi yako ni kukulwa mkundu, kukulwa mkundu, kupanuliwa mkundu. Mkundu yako kazi yake ni kushinda ikifanya. Hauna hata aibu mbele ya watu. Umevaa maring kwa mapua, ona mdomo sasa.
Mwakio, hebu nione Steve Nice.
Hiyo mdomo ndio inanyonyanga mikundu ya watu.
Steve Nice fungieni live na kutetea sidi na mazongwe Nongwe no.
Kumanina, mkundu yako inafanyanga
No, not me.
ukitombo, kazi ni kunuka mafi, kunuka mafi dunia mzima, kunuka mafi.
No. No. Hapa hatuna time ya watu wenye manongwe wenye wako hawana do.
Mnafi
We deal with people who have money.
Geoffrey,
hapa si about
Ni mkundu yake inafanyaje?
Geoffrey, Geoffrey.
pesa. Mkundu yako inalia
Uzuri wangu auka sitachi mtu mwenye ajulikani, hana repo, hana mbele wala nyuma.
Ya, no, hebu wacha niulize kitu. We,
Yeah, saa mi nitadili na manongwe ama hivyo kama uko hapa fungueni live na kuja pale ni tusi ya manongwe.
Geoffrey, one minute. We Mrs. Triple
Thank you.
Mwakio, hebu ambie huyu mrembo afungue.
Ni fungueni live.
Eh?
Ai,
Ni Pesh, Pesh, Pesh
Nani afungue?
Mwakio adili na manongwe.
umetuaibisha kama wanawake wa Germany. Let me talk a little bit.
Nani afungue?
Mwakio, Mwakio, you know what?
Pesi ndio ameanguza hii bendera, amewatetemesha because ako
Pesh, Pesh, you
kuma.
na maisha.
Kadama, Kadama, Kadama.
Ongeeni, huyu
Mimi Geoffrey
Kwa nini Mwakio
hatanyamaza.
hautanitusi.
hajasafiri US atombwe?
Acheni kutukanana.
Kwa nini Mwakio?
Just address the point without abusing each other. It doesn't make sense. It doesn't. It just show how immature we are kutukanana. But let's get to the point.
Exactly bana, hapa hivi bana, tuko na decorum wachezi ufala.
Pesh, yeah, wacheni hizi matusi hapa huku, yani ni kama tuko market.
Sasa umesahau tuko na Geoffrey hapa.
Ni kama tuko market, unajua?
We nani? Mwakio.
Mwakio, unajua nini? Pesh ametuaibisha kama sisi wanawake wa Germany because ametuonyesha how desperate, yani Germany mzima kumekosa wanaume. The way Germany is so big, kumekosa wanaume ndio anakimbia huko kutuaibisha. This is such a shame. It's such a shame to all women.
Auntie, naweza uliza swali moja before
Hebu cheki Mwakio, Mwakio dakika sikiliza, ongojea uka, ongojea dakika moja,
Ulizeni, uliza.
Thank you Kimash, thank you Brajin.
ongojea. Ebu Mwakio niweke moderator dakika moja hapa.
Ndo niblokie watu.
Anataka kublock hii zombi.
Wazimu wewe. Wazimu wewe. Ipi niambie nikublokie nani?
But then baby, mimi hujaniweka moderator. So
Anza kama wajua nyinyi, wacheni niwaambie, mimi wanapendaga watu wako free.
Wacha niulize
Wajua mimi wasipendi
mi
Mwakio.
watu wa kuja
najua
Ai, mi hebu nienda kwa Steve Nash wananieka
kublock watu. Hata kama mtu asaidi na wewe usimblock.
Baby, mi ni ile moderator ya nguvu. Mi ni moderator lakini si ile nguvu.
Ah, mimi sipendi. Mimi kila mtu awe free.
mi huku watu
Nataka watu wakwe free katika life yangu.
Nilikuwa nataka upandishe
wananieka.
Everybody ako na right ya
bro wangu.
Hebu niende kwa
Ameshapanda.
si huyo hapo.
masobisobu.
Mwakio, salimia shemeji wako Kimash.
Ai, no.
King Mambo, mimi ndo nimempandisha, yeye ndo amenifanya mpaka nikaongeza box zikawa 10.
Ni
Nimeona Shemshem uko poa?
Ai.
Niko poa Shem.
Halo. Hey, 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 hey.
Geoffrey, sahii mkundu wake unalia kwa sababu amesikia nimeitwa Shem. Nyo.
Eh,
Kwani unajali na mabro? Are you serious?
Tutumieni kwanza host money gun wase.
Joffrey, eti unikumbuki?
Host anakanyaga. Host I support you.
No, because for mi sipendi, wacha nikwambie
Kanyaga host. Hebu tutumieni host money gun.
Mwenzenu nishaishiwa power.
mi sipendi kuongelesha watu wako blocklist, blocky. I need money this life, not block block.
Oh, broke.
Sasa hao wengine
Oh, sorry, my friend is saying broke. Yake anaga R, ana L.
no, uzuri wangu najulikana.
L yake ni R, R ni L.
Mwakio, acha nikwambie, mi ninajulikana what I say.
Ah, ukaongea by the way. Ngoja kidogo Geoffrey.
Geoffrey, see we listen to Auka kiasi. Please.
Auka Mike.
Auka.
Nauliza huyu Anet bwanake amepona juu like I can't believe huyu msichana alikuja live yangu akilia, yaani leo yeye ndiye anatusiana hivi.
Yes, Auka bwanangu hajapona. Geoffrey ni yeye ananitusi. Saa mi ninyamaze?
Auka, mimi nimetusi mtu?
Ninyamaze? Ananitusia nini?
Auka, kuna pali nimetusi?
Mi nimepandishwa na Mwakio vizuri kupanda hapa, Geoffrey anaanza kututusi akiniingililia. Saa mi nisiongee juu bwanangu ni mgonjwa makende?
Guy, kuna pali nimetusi huyo msichana?
Nisiongee, nisijitetee?
Ah, ametongea baby, usijali.
So nani bwana ali
Guy.
Yeah,
Auka, kuna pali nimetusi huyo msichana ama?
No, mi nimeingia kitusiana.
yes, umenitusi Geoffrey, umenitusi na mi nikakwambia mkundu yako inafanya na ni ukweli. Ah,
Ah, so nimekutusi wo hivi. Thank you.
So hey, uliendea nini? Bwana mzee alipimwa.
Result.
Eh, uliendea result?
Hapana, hapana, hatujaendea.
Bwana
Yaani hauko umenipea huyu, hakuna pale atachangiwa hii TikTok nikiwa TikTok.
Geoffrey nyamaza, ukaniulize kenye ananiuliza.
Nitakuwa namuona TikTok nakimbia nasema tumemchangia mahali.
Omera.
Nitakuwa nakimbia kila mahali nikifika.
Nilichangiwa na Auka, nilichangiwa na Auka 4K ama 4 5 6 6K.
Wewe hiyo ulichangiwa ulikuwa mkora.
Ya, na tukaenda hospitali.
Huyu ni mkora huko anakwambia mnachangia watu wakora mjui.
Kumani na mafi mkundu yako inafanya Eli bwanangu amegojeka makende sahii hawezi
Unaona? Huyo ni mtu mlichangia huyo
Sawa Mwakio,
nigonga, lakini atapona.
bibi yangu.
wacha mi nishuke.
Geoffrey, we unalimangwa mkundu, unalimangwa mkundu, kazi yako ni kunuka mafi, kunuka mafi.
Nalima mkundu bora mpesa yangu isikuwe chini ya elfu mia moja nonsense.
Omera, mi hautanitusi nikunyamazie.
I don't have the party
Bwanako ana nini Anet?
Ah, eh?
Hakuna wivu.
Bwana ana ugonjwa gani?
Ah, mi sidilingi na watu
Bwana ana nini?
Makende yake imefura, ako na shinda ya huku chini, lakini alienda
Afure kabisa mpaka akufe. Umesikia?
kumanina, hata akikufa nitakuja kukuramba hiyo mkundu yako inanuka mafi.
Akufe. Ukuje hapa utuombe pesa ya mchango ya maiti.
Stupid.
Thank you.
Sitaomba, sitaomba, na nikitaka kuomba kuna mwenye nitaenda kuomba.
Na umekuja kuomba hapa ugonjwa. Sasa utaomba. Mwakio uko na kazi. Watu wanakufiwa ndio wananitusi.
Geoffrey, ungekuwa unajua mwenye unatusi.
Hebu angalia matreni vile napitishwa hapa. Oi, thank you baby.
Geoffrey, hebu angalia hiyo nyasha hapo.
Gifta wako amekuja.
We kazi yako ni kutomba mkundu, kuja unitombe hii yangu kumaanina.
Ni yule gifta wangu. Ah, hii siwezi tomba.
Hebu irambe, nusha nyuma, nusha nyuma yangu.
Ni wako huyu. Huyu ni wako. Huyu ni wako, Luna ni wako.
Hey, Luna, thank you baby. Wachana huyu mama anakaa mwizi hata vile anatusiana.
Lakini weka dama wengine wakienda mbinguni wewe unajihesabingi one of them, like seriously.
Thank you.
Kadama, wewe utaingia mbinguni.
Hebu angalia level yangu 32 na wewe unaniongelesha uko level
Thank you.
Wewe kwenda kwani kuingia mbinguni tutaangaliwa nini level?
gani?
Koma, koma.
Tutaangaliwa watu tuko na marevo, sio watu wenye hawana do.
Wewe koma, nakuja kukuona Berlin very soon. Hiyo Berlin yako nakupata. I'm coming to you. Ich komme zu dir.
Sasa mimi niko Berlin, kwani kuna pale naenda ama?
Anyway, can we be serious?
Usiende Berlin kwenda kufungisha mtu jela vile pesa amefanya.
Kadama. Anet, tupatie maoni yako
Lakini Geoffrey,
Mimi babi, wacha nikuambie ile steri natetemesa hii Berlin.
basi.
Hakuna mtu anaweza niletea ubabi.
Ala. Si watu wako na magita huku.
Mhesh. Mhesh, unanitakiaje Mhesh?
Asa. Baby, thank you kwa kunispoiler. Auka.
Wow.
Hapa sipendi vitu yenye wanachangiwa alafu wanakuwa na mdomo na wana do. Deal with money.
ni sawa Geoffrey, ni sawa. Kuna siku mimi umenitusi, mimi
Thank you
Hakuna cha
nikujibu,
Mhesh.
siku.
lakini ipo siku, lakini siwezi goja unitusi na nimetulia.
Maskini ukiwa na mdomo hivi huwezi omoka.
Mimi nakutusi na kitu ya ukweli.
Maskini huwezi omoka. Mimi nitaingia usiku nitapewa lion.
Geoffrey, wacha nikuulize, si ni ukweli unakulangwa mkundu?
Siwezi
Sasa
Nikuulize, hiyo mkundu inatokanga mafi
jibu mtu ako block block in my life.
Poa.
eh?
Ngoja wamalizane hao tuanze mkuu.
Nilikuwa nimekufanya nini? Mimi Mwakio amenipandisha hapa polepole, unaanza kunitusi Omera, lakini ni sawa.
Yaani mimi mtu mwenye hajawahi kunywa hata prosecco. Yaani sikutusi kitu nakuombea we ng'ang'ana na
Eti Prosecco Geoffrey.
Nitusi ni umaskini, nitusi, lakini ipo siku Geoffrey, ni sawa.
maugonjwa wako. Hakuna hapa cha ipo siku ukiwa na hiyo mdomo never. Hapa ni mabuli tunapewa never.
Sasa ulikuwa unataka unitusi nikunyamazie mimi?
Anete, wacha nikuchanue. Unajua nini?
Yes.
Hapa ati unakuja kutulilia.
Kuna mkundu wako umepotea. Unajua mnapenda kuingilia Geoffrey juu ya mkundu. Mkundu wa Geoffrey hajapotea. Ah, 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 ngoja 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 ngoja. Mkundu wa Geoffrey hajapotea.
Anaendelea kujenga kwao na hiyo mkundu yake, anafanya mambo hapa Ujerumani ni kwa mkundu yake, anaingia kwa functions kubwa kubwa hapa Germany na hiyo mkundu yake.
Hapo. Exactly. Hapo.
Wewe shida ukiimba mkundu ya Geoffrey, mkundu ya Geoffrey, mkundu ya Geoffrey inafanya mambo kubwa.
Thank you. Na ajikute kwa uka.
Haya, ngoja kwanza, hiyo kuma yako yenye unashinda ukiimba hapa Geoffrey, Geoffrey mkundu, mnashinda mkiingilia Geoffrey na mkundu.
Abedi,
You don't know Geoffrey here in Germany, sisi ndio tunamjua. So mkome, mkome Geoffrey.
ni sawa, ni sawa baby. Hebu nikujibu.
We koma, wewe tuoneshe hiyo. Ngoja kuja hapa live na hiyo live.
Tuonyeshe hiyo kuma yako na bwana yako Makende imefura.
Wako hiyo kuma yako amefanya nini? Hiyo kuma yako amefanya
Uma, niko na mrija pia.
Geoffrey Kadama, mimi nawe. Ha, twende nalo.
Hapo sasa baby, thank you baby.
Sasa alikuwa nitusi, kwa hivyo ninyamaze.
Huyo atajikuta kwa uka akimwambia makende zimefura kutoka Kenya. Mwakio hapa ni buri but anapewa pesa usiku na mchana.
Haya, Anet, chukua mic, mjibu Betty.
We, ni
Mwakio sahii amelalia
Mjibu Betty.
sawa.
like 200,000. Huyu amelalia mafi mwenye anakuja kunitusi.
Sasa Mwakio, wacha ninyamaze. Ameniingililia, yani yeye haoni venye Geoffrey amenitusi, anaona venye nimemtusi. Sasa baby, ilikuwa Geoffrey
Wewe wachana
Ete, mimi
anizime.
tutakupuli.
sikuingilii.
Watoto wako unaenda kupigwa
Wako vacation na baba yao.
Ah, usiweke watoto kwa hii story.
Wako vacation na baba yao.
No, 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 let's not fucking put kids in this shit.
tukutetee, tukutetee kwa lipi?
Ama niwekee nioshe watu wangu hapo sasa.
Mbona ukutuganyia ile mboro ulikuwa umeifuata ukakula?
No, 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 no.
Wako pa niwekee,
Saa hizi mboro imekutumbukia nyongo, ati tukuja kusaidie.
hakuna mtu nimeita nisaidie.
Umalaya wako na sehemu zako za siri zenye ziko na nyege kama kuku mteta ndo zimekuponza mama.
Za siri ni za kwangu, kwani ni zako?
So deal with it. No woman is going to stand with you. Utasimama kotini peke yako na Awanda tutakuwa tunamsaidia.
Hey. Yes.
Ikifika mahali hata kama anahitaji mchango tutampa, hatatumia hata ndururu yake.
Awanda mwenyewe atanalia huko.
Mark my words.
Hata mimi kuna nduru
Thank you very much.
Wacha nikwambie, mark my words.
natumia huko.
Real.
Tupigie Pesh.
You're stupid. Ulikuwa unafikiria
Apigie Bigi sahi aone akichukua hii simu.
za kulipa za simu
Hata sasa nikipigia Bigi Bigi anakuja hapa analia umbwa hii ghasia wewe.
Mwakio, let me, oh my fucking God. Mwakio, Bigi apigiwe sahi achukue simu.
1.5 million ilienda kwa Awanda.
Wewe unajua wewe.
Oh yes.
Bigi nikimpigia sasa anakuja hapa analia.
The power of the fucking pussy atachukua.
We wanted to remain alone on Owanda's
I don't want him anyway, by the way.
I know, but he will.
nini Mboro. Na Mboro ya Owanda ni ya Father Abraham. Ulisahau hiyo? Ulikuwa unafikiria kuma yako nitamtema Wanda? Hell to the no. Ati oh, mimi hakuna mwanaume anaweza kubaki kunifanya kunicontrol. Ndio maana uta remain single mother forever and ever.
Single mother baby daddy mwenyewe nikimwambia hata anapanda ndege.
Amen. Mwanaume ni wa kuheshimiwa, na ukitaka mwanaume
Wewe Geoffrey ongea mama.
Una ya kanyonge umbwa hii ghasia takataka wewe unaongelesha nani?
akuheshimu, penda pesa zako. Mwanaume
Ghasia hii umbwa.
Hebu tupige shoti Mwakio.
Ah, tupige shot kwanza tufungue.
Tupige shot. No, kwani ni kesho?
Tutawachara. Iko wapi hiyo pombe? Hebu leta hiyo pombe.
Iko hapa chini.
Maneno mingi mimi siingilie, tupige shoti.
Iko ndio hii hapa. Hebu iko wapi glasi yako?
We, kama Pesha ananitusi mwambie atanitusi kwa
Tuwakanyaga maumba.
Tuwatandike kwani ni
nyumba yake.
Una
Yeye hata kama Safina.
kesho?
nyaga.
I finish Safina.
Wamesema tupige shot.
Anapata wapi hata nguvu ya kwenda kunitukana kwa nyumba ya mwanaume?
Umbwa na niko na mpaka hoteli.
Atoke kwa mwanaume jump kwa mwanaume.
Saizi nitakuwa hoteli nitalala bado.
Mama.
Hiyo mi nacharaza serious.
Mtoke.
Yeah.
Ati mna na kuangalia Mwakio huko hivyo bana. Ai bana.
Huo naye umemute life yako.
Haiwezi. Alafu wewe Geoffrey kama unataka kupiga shoti tupige
Huu ni shoga.
Huu ni shoga na ndio
shoti tumalizane.
Drop huyu anasemanga homeless.
anaishi kwa
Uko na
Una Bigi ni the
moto.
low self esteem, upendagi
same WhatsApp group.
Ah, achana na bibi.
Big Daddy because all women goes to Big Daddy.
Oh, unamtetea?
No.
Uko na low self esteem, huwezi hata tongoza without mali kuna fame.
Unaweza tu nicharaza basi.
Huwezi tongoza without using money. Wewe lazima utumie pesa ndo tongoza.
Wapi mimi pesa yangu mimi?
Big Daddy atumie hata single kobo.
Pesa yangu mimi ndio maana Bigi analia, pesa yangu hajashika.
Big Daddy ndo anahongwa.
Ni hiyo tu alichukua kadi yangu gasia takataka bloody fucking wewe.
Yaani hata example ya karibu uko nayo Pesh kuacha watoto wake during Easter holiday na kuleta mkuma wake kwa Big Daddy.
Wako holiday, watoto wangu wako holiday baba yao.
Wewe ni nani ashaipanda kupandia ndege kukuletea mkuma?
Niko na mpaka baby sitter. Mimi niko na mpaka baby sitter, ananioshia mpaka mkundu.
Nobody. Wewe ndo unapanda ndege unapeleka mboro yako, ulipeleka kwa Geoffrey, ukaileta huku Kenya kama Sagara Sriani.
Umbwa. We, watoto wangu wako holiday. Wacha nikwambie, niko na mpaka baby sitter mimi.
Sasa hakuna kitu unaweza tuambia. Uko na low self esteem. Mwanaume ni kujiamini, hautumii pesa, lakini
Niko na mpaka baby sitter.
We ni mimi na adresiwa.
wanawake wanakuangukia. Lakini still wewe
Uliza Bigi, niko na mpaka baby.
We ni mimi na adresiwa.
so nimekwambia example ya kwanza uko nayo kwa hiyo kiti yako sahi ya fair speaking.
Ah.
Mnasikia vibaya juu niko kwa Steve.
We tulia, kiti yangu inaweza nunua hiyo nyumba yako ya matakataka kumanyoko umbwa hii.
Big Daddy, Big Daddy anaheshimika. Saa hizi kuma ya Peshi na mwaga sperm za Big Daddy kwa kiti chako.
Na hizo matiti zako za ai usiniletee.
Inakumba ndio inakuuma. Na Steve ako na dem mrembo.
Sperm za Big Daddy zinaingia kwa choo yako. Between wewe na Big Daddy ni nani ni the real OG? Wewe ni mjinga bwana.
Nani? Ya ameokota sabuni.
Oh, no, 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 no. Oh,
Ya ameokota sabuni.
Hakuna
amecholesha saba.
Amedinywa. Lakini
Amedinywa.
hakuna kupeleka mahali.
amedinywa.
You learn to be stupid.
Amedinywa. Aliambiwa smell the soap motherfucking.
Oh yes, that is the truth.
Alikuwa anasema
Na ile time Pesh, ujue mahali Big Daddy amekanyaga, wewe unakanyaga. God damn it, na utakuja na wewe
ameambiwa pick the soap motherfucking. Ukienda jela unadinywa bana.
Hiyo wacha mimi na
Alidinywa.
Ameokota sabuni.
Ameokota sabuni bana. What the fuck?
mimi tukiwa na
Hebu angalia hii live.
God Jesus
Mwakio, Papsta, Nyako na Geoffrey.
Hawana maisha.
Hawana maisha.
mimi
Matakataka.
Wengine huyu Nyako
We, hebu angalia Kadama.
Kadama
Huyu naye anaishi kwa ana nyumba. Geoffrey mwenyewe ni Kadama, Nyako anaishi refugee.
Amechapa kinembe 50 years.
1%.
Hata si travel bloody fucking.
Nilikuwa napeleka mama mzungu mbio, but watu hawakuwa wanajua.
Ah. Aha.
Wachana hii yenu, the fact mtu alikuwa anajua peke yake ni Winnie.
Winnie sijui.
Mimi baby mama alimwambia kaa hivyo.
Mwakio alidinya Mwakio ako 50, sijui nisikia ako 50.
Ati
Amedinya 19 year old.
Ati anakuja hapa ati sympathy. Sympathy makachia.
Wewe hata huyu
Guys,
Panda ndege arudi kwake.
Eti hakuna cha sympathy.
nirudi wapi?
no, fuck that.
Ndege yangu nitarudi siku yenye inarudi. Ndege si ya kwako.
Uzuri wako wacha nikwambie unaweza kaa hapa hadi 10 years.
Kuma inataka mtombi, mtombi katoroka.
Mimi mpaka ni mimi American yangu.
Si ujitoe. Ingiza rungu kwa mguu.
Unataka amewa vizuri,
American yangu wewe kachape kinembe, kachape kinembe.
Tulia, unajua kusikia.
Nakwambia tu unapeleka
anapunguzwa,
Nimeanikwa.
si wale Warundi.
anaanza kuitia polisi.
Ah, tulia.
Wewe una record.
Ai bana.
No, hebu tulia.
Huyo ako menopause. Mimi niishi Germany.
Wewe gifters wako ni Warundi.
Huyu ni mtu ameamua kunisupport
Hata sijachukua Germany passport.
Ah, wacha niwaambie.
za watu during Easter. Kututetea.
Guys, hebu enda muambie, I know, sorry guys.
About travel German.
Mwambie aniap.
Nyako, it's because you can't travel una German passport.
No,
Nitaangusha live yangu aniap ama ni aniap kuko.
no one
Sasa
No.
Sijaribu kuangusha. Wewe enda na hii account yangu.
We go back to back.
Enda na hii account.
Mwambie aniap.
I'm either traveler.
Alafu hivi ona, usijaribu kuangusha hii achana nayo.
Hebu ambie Mwakio rudia hapo.
Hebu Geoffrey nani? Mwakio, toa Geoffrey hapa. It is not about me. We are talking about something else. Geoffrey, kama unataka kunichamba, go and open your live.
Kwani wewe nisiongee? Aibi
Go
Ambia Mwakio aniap, we go back to back.
please. It is not about you, motherfucker.
Mwakio kuna pahali ya
Kunywa pombe polepole.
Ngoja mwekea.
Umbwa. About you, Geoffrey.
No, guys, nita drop live yangu niende kwa Mwakio.
Ah, usidrop, si mimi niko hapa.
Amejileta.
Ngoja.
Hebu tuambie umekuja kwa lipi?
Mwakio kumanyoko.
Basi hapo sasa Gidadi automatic.
Si sasa mmekuja kuniambia kumanyoko.
Ah, tuko. Unajua huku unatusikia? Sasa tuko. Tu address tukiwa hapa. Is it okay?
Saizi hata big lala.
Tuendelee Nyako tu.
Aya.
Saizi hata big
Wewe
Na
analia hapo.
fresh.
msiangushe, sawa?
Bigi.
Auko, you can't feel ashamed umekaa kwa kiti ya Big Dad ya nani ya Steve.
Yeye ndiye alikuja kunisave.
Unataka sisi wanawake tukutetee.
Yes! Kwanza umbwa mtu amechapa kinembe hivi.
Ati
Ah, wala hadi nini?
Nyago amechapa kinembe for 9 years. You can't even
Mwakio hajawahi chapa kinembe ajui.
We kumanina zako usiniambie.
okay, sorry, sorry.
Wewe unakuja kutuambia
Your shit.
Hey!
Deal with your shit.
Mwakio hawezi fikia kinembe yake.
Big Daddy amekutamba kakupasua.
Big Daddy amekutoka
Ghasia analia.
Wewe si uliandikwa na kinembe yako mbwa
With your shit, motherfucker.
Big Daddy ako kwa simu
hii.
tunaenda kwa
analia umbwa hii wewe.
Wow. Deal with your shit. Wewe toa hii
Ukiona tu wewe ghasia wewe takataka bloody fucking
wewe kikombe bana.
enda ukapake Valon kwa kuma ipone.
wewe. Saa hizi. Saa hizi niko na 5 minutes away from Big Daddy saa hizi umbwa hii
Motherfucker, utakuja
Kumechema
ghasia wewe.
mkono uingize kwa mdomo kuogne.
Kazi yako ni
Toa hii takataka hapa.
we. Eh,
Ah!
Shit.
pitie mama, lakini serious.
Ah, no. Mwakio usituangushe.
Go and deal with your shit.
Unatuangushia nini?
wametuangusha.
No, Mwakio huwezi tuangusha, unatuangushia nini?
Enda ukadeal na shit yako takataka.
Wewe fungua live yako
You
Ghasia
kumanyoko wewe mama mzee
don't online.
wewe.
Ati umeacha watoto umeenda kupasuliwa.
kumanyoko wewe. Ai, kuna watoto wako wamepotea usipotea.
Wewe umepasuliwa. Watoto wako umetandika kwa wewe watoto wako umetukana kwa
Kutombwa na mtu mwingine. Wewe
We, by the way, acha nikwambie.
online. Watoto wangu saizi wako holiday.
Hebu sikiza, sikiza.
Watoto wangu wako holiday na baba yao umbwa hii wewe.
Hebu wacha sikiza.
Fungua mic.
Watoto wangu wameteseka.
Tetezi tutetezi
Wacha nikwambie. Nyako, ah, tulia
What?
Mwakio, this story is not
nikwambie story.
Okay.
about me. Toa hii takataka.
Hebu
Okay.
Toa hii takataka hapa.
Wa mute. No, Mwakio.
Takataka. Toa hii
Mwakio!
Mwakio angusha Nyako aende.
takataka hapa, motherfucker. It's not about me.
Mwangusha kanyonge.
Hey.
Halo.
Angusha huyo akanyonge Mwakio. Angusha huyo akanyonge.
Tulia.
Dunia mzima.
Achana watu wacheke.
Unapanda ndege, unalipia ndege ticket, unaenda.
Ah!
I can fucking afford it.
Yes.
Hata hiyo hearing I can still I can afford it.
Meza ukimwi. Meza Brufen.
Nimesha meza.
Ni moto. Meza Brufen.
Umemeza. Ndio hiyo.
Meza Brufen.
Then okay, next amemeza. Next. Amemeza. Aya, next.
Nimeza ya ukimwi.
Ngwani Mike.
Gani ingine nimeze?
Nirudishie Nyako.
Gani ingine nimeze umbwa koko bloody fucking.
Nirudishie Nyako.
First of all, wacha nikwambie, by the Mwakio. Hold on, Geoffrey Jamaza. Mwakio, wacha nikwambie. Kuna story inaendelea. Nyako mtoto wake alidinya kazi.
Wacha hata ni
Na
Wewe Steve, hatuko story ya Nyako.
wewe usiniletee umbwa hii.
alikuwa hapa Ghasia.
Nyako is not the topic.
Ngoja, ngoja. Mwakio, ngoja.
Nyako is not the topic.
Ngoja, ngoja.
Aibu nini guys?
Steve ako kwa simu na demu wake.
Aibu ni nini? Ama unaandika cause umeona ina trend hapa hivi inasema 47.
Wataandika aibu, kesho bigi yako hivi. Alo? Pesh. Si you drop each other someone
By the way, wacha nikwambie. Can we prove them all?
I will.
Tupigie Bigi sahi.
I don't want.
No.
No, don't do it.
Nimpigie sahi na atachukua.
Steve, stop.
Can I fucking destroy the fuck out of you guys?
No, don't do it. Like don't.
Ni unblock nimpigie.
Don't. Don't.
But then I'm gonna fucking prove you motherfucker. You have no you mutajua muna maisha itakuwa ni aibu.
Don't do it. No, don't. Don't do it. Don't call him. I don't want anything to do with Biggie. Like for right now, no matter what, like let him.
You know I can call him right now and atachukua.
Hata atakimbia hata atakuja atakuwa.
Akuje hapa alafu tuambie hatutaki advice.
But no, don't do it.
Oh motherfucker.
Don't do it, Steve. Like I said, don't do it.
Tukuje tuambie hatutaki advice, tumerudiana.
No, like I know what I went through, okay?
Okay.
So
No, not you. Not you. I was just saying I can call Biggie right now na to solve issue yetu. Si wewe. I'm saying on my behalf.
don't call him. Leave him alone.
I know. No. What he did is wrong.
I know atakuwa hapa in 5 minutes, but I don't want.
And he admitted. Okay.
Don't call him.
Article. Mwakio mi naweza enda. We can go back to back, but
Nimesema don't call him. Juu sitaki kukuwa na saizi, sitaki kukuwa na any contact.
What restrain the restraining no contact is on him, not on you.
Biggie. Unasikia? But I don't care. I don't want to see him around me, okay? So respect that.
Mnafiki. Hey, manzee mjui matusi. Ah. Guys, unajua hii ni TikTok. Kusema munafiki ni kama nikwambie ni aje. Sema matusi kubwa guys. Tunatusiwa na wazazi, tumewa watoto. So wewe unaandika mnafiki. Hiyo si kitu inaweza nishtua.
Ndio demo analala saa ngapi?
Kuna wako amepotea. Wewe umelala umbo hii.
Hebu ngoja kidogo niangalie. Unajua mimi nakuanga na all both.
Wewe kuna wako amelala. Usiniongelee bidemi yangu.
Kenya ni 10.
She was sleeping. Si amelala. What the fuck does imesema how many hours?
10.
8 hours 29 minutes.
Nilikuwa mpaka hata 17 hours kwa call.
Ah, si ulikuwa unanyonga. Tulikuwa hapa.
Ah, tuko tunaanga by the way, but hizo call zenye kuona yeye sijui.
Tulikuwa tunafanya hivyo 7 hours. Si tulinyonga like for like at least an hour. Si nasema ulikuwa mnanyonga na bibi. Bado nikuulize, mlinyonga na bibi?
Hebu muulize mbona na complain.
Yeah, una complain?
Why you complaining?
Yeah.
Is he your baby or your baby?
Because every time Steve ako kwa phone na Hana 24, hata mimi nilikuwa hata mimi
No, why you Hana baby, baby, hebu muulize tena.
Hi, it's my baby.
nilikuwa 15 hours. Hata mimi nilikuwa huko by the way 15 hours.
Si hata hii simu sikati.
Ai, hii simu haiwezi kata.
Like aka nako ni karembo na ako ukiacha. Na aka na support.
Baby, wacha nikwambie. Hii simu we've been like tumekuwa kwa face for 8 hours 30 minutes.
8 hours 30 minutes 51 seconds.
Guy, 8 hours. Kwani hakuna maisha?
Na haizimi?
Wewe uko na maisha. Wewe ulitoka Germany umbwa hii.
Silali.
Ulitoka Germany ukuja udinywe na saa hii uko wapi?
Ah, well, Steve.
Nikutaraze ama?
Mjini nani? Mjini nani?
Si ulidinywa na Bigi.
Leave it, okay?
Oh.
Just stop.
Ukimwambia yes daddy.
Just stop it. Like, I don't want that.
Oh, so ikikuja na mimi it's okay. Lakini ikikuja kwako is not okay.
I don't want anything to do with Biggie, okay?
But why you unataka bibi yangu kwa nini?
No, I love her. Anna is my friend. Like,
Okay, apologize, sema ni pole basi.
don't talk about usiongee about Biggie hapo kwa live.
Babe, unajua mimi anadhani anaweza nicharaza, alafu ananicharaza, lakini mimi nikianza kuongea anasema no, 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 no.
Si ndio content. Lakini huyu dem analala saa ngapi? I swear.
Wewe umelala.
Hana ako kwa call na Steve.
Inakuhusu nini?
Like 24, like, hata mimi nilikuwa kwa call mpaka 24/7. Tulikuwa tunaoga pamoja, tunapika pamoja, tunaenda shopping pamoja. Nilikuwa mpaka 8 hours kwa job pamoja and shit happened.
Chosen, silali chosen.
Baby, wacha nikwambie until we
Yes, baby.
Huyu naye ukiat break.
usiniambie. First of all, you are the last person you I would baby, this is the last person who would give me relationship advice.
Annabella is so beautiful, by the way. She's very nice girl. Eh, si mimi nakupatia relationship advice.
Oh, ndio niende jela. We saw where your relationship ended in jail.
Hiyo si relationship.
Ilikuwa nini? Situationship.
Ah.
What was it?
Biggie kama angenipiga, Biggie angekuwa kwa jail. Angeshikwa.
I don't know.
Alinigonga na ananiambia ati
Nilikuweko. Hebu kwanza nikuulize, we know alikupiga. Is it true ati uliteta akitoka kwa
hata imenishtua. We, na Biggie ni mwongo. Mazee amesema kitu imenishtua. We, amesema mpaka imenishtua, but like we, kuna kitu amesema ilikuwa mzito. Umeona?
So nisiongee? Nyamaza.
Eh, hiyo kitu ni mzito ati nilikataa.
Udinyo mkundu.
Hata mimi nimeshtuka, niko like
Ulikuwa unataka kudinywa mkundu.
Biggie ni muongo.
Okay, tuanzie hapa.
No, don't talk about that. Leave it, leave it, like no, leave it.
Ushawahi nini? Ushawahi ekelewa mjulus kwa
I don't talk about that. Just leave it, okay?
Oh, is a yes or no question.
Achana na Steve.
Baby,
Yes, babe.
tumeambiwa tusiongee hii story basi. Ah, sasa una watch nani? We, yes. Tukuulize. Hey, by the way, hebu tuende, hebu tu, wacha nikuweke kwa wimbo. Dance. Sawa, nikuweke kamoja. Acha nikuweke gani? Si uniambie ka wimbo. Okay, sawa. I got you. I got you. I got you. I got you. I got you.
Saidia na chakula. Eh, na huyu dem ni kama, by the way, huyu dem ni kama okay, sorry, sorry.
Wachana na debi yangu please, please, please.
Eh, busi nimesema sorry.
Ah. Ukimuingilia, I swear to God, mimi nakufungulia chai tukiwa live.
Mimi niko na time mpaka zote, ngoja.
Haya, twende.
US saizi ni saa 6:50. Germany, ngoja, Germany.
Ah, twende ndio hiyo. Amuka.
Ukijipendekeza, ukisema vile Big Daddy ana pesa atachukua sijui private defendant. Sahii unakuja hapa kujipendekeza as whomst are you for who?
Unafikiria hapa kuna mtu nilizaliwa na yeye? Nilizaliwa na yeye.
Alikuwa jela, ulikuwa unamharibia jina.
Si afungwe, afungwe, hata afungwe inanijalisha nini?
Na nimekurekod, ngoja nicheze recording.
Na si afungwe, si afungwe.
Wacha nyamaza nicheze. Wewe ndio ulikuwa ukimharibia jina ukitetea Pesh.
Wacha hata kucheza, si afungwe. Si afungwe, si afungwe. Kwani si tabu zangu, si afungwe.
Siafu ni wewe afungwe nilikuambia Big Daddy alali jela.
Halali. Sio kama wewe kumanina ulishinda huko ukiongea hapo matope. Wewe wacha niwataje sasa. Wewe Malichietha, Steve Nice na Pesh. Pesh, you will not takataka viroboto.
No, meanwhile, Malisafi alikuwa na support Biggie. No.
No.
Mali Safi alienda live ingine.
No, I have a recording.
Hakuna support, hakutuma pesa, alimsupport aje?
Mali Safi alikuwa na support Biggie. Come on.
Kuna pesa alituma?
Alikuwa ni ile ya social media whatever whatever, alikuwa na support.
Mimi takataka
Hakuna cha social media kwa court.
I don't have
Pesh ni mjinga.
bora mimi miniwai bora
Pesh hawezi kukuja hapa. We unikome na wewe ninaharasiwa kwa live yako na wewe unikome kumanina.
Papi baby.
Pesh hauwezi kukuja Amerika na wewe last week ulikuwa una abuse Big Daddy. Big Daddy alitoka akaingia kwa gari ukamfuata akikuambia uwachane na yeye, halafu unamfuata mpaka kwa gari.
Papi.
Hizo ndo vitu leo tumetumia judge.
Ongea mpaka achoke.
Amutatupanga. Hey Queen A. Amutatupanga, unamfuata mpaka kwa gari umemrekod ati alikurekod, alafu umeenda kutombana na Steve Nice, takataka kiraka ya ukuma. No, you will not. Na nilikuambia wewe Pesh leo, if I have to go to Seattle and I will marry the love of my life, Big Daddy. He's not the love of your life, he's the love of my life. Just so you know. Breaking news. He's the love of my life. He's my soldier.
Wewe ni love of your life wangapi?
Ah, ngoja Kuki. Vatemal.
Okay, Shat.
To because he respects me, that's why he hasn't fucked me. He's the love of my life. We've been dating from Florida to Seattle the last 3 years. So we are going to get married and it won't be Pesh. Hakuna hapa mtu anarudishwa Kenya. As who? Kumanina nyinyi takataka. Nimemaliza. Sasa municharaze.
Wewe uowe bigi pepa.
Na ninawa record. For your information, niko kwa hii live na ninawa record. So whatever you say I will use against you. So let loose.
Can we move on? So quickly baby, where were we?
Wagwan papi.
Hi baby.
Ah, baby I'm back. Nilikuwa nazunguka nitafuta umbea baby.
Ah,
Umetoka
Ndio lazima nitafuta umbea.
Queen Anne, umbea iko ni mingi baby.
Umetoka kwa kina Steve Theater baby.
Wanajaribu, mimi siwezi enda kwa live ya Steve Nice. Steve Nice, let me tell you Cookie.
Mimi na simu tatu. Natoka na hii simu iko kwingine, natoka na hii ingine niko huku na sorora.
Cookie, Ann, wacheni niwaambie, wacheni niwaambie vile kulienda.
Lazima nitafuta umbea.
Queen Anne, wacha niwaambie vile kulienda.
Mimi si Ann, Ann, no.
Wacheni niwaambie. Steve Nice kwa sababu aliambiwa a pull up.
Prohibited. It's Amy, baby.
Hang on Queen A, baby.
No, meanwhile, it's Amy, Amy,
Amy, Amy baby. Let me tell you what they did.
Amy. Mwenye anani mute motherfucking.
Walipanga ya nani ana mute Queen A? Walipanga Pesh alianza na attitude jana na nimerecord akivaa suruali ya white na sweta ya red. Alikuwa ashaanzia Biggie.
Clock that baby.
Last week Biggie ametoka mpaka Biggie amemwachia nyumba, amemfuata mpaka kwa gari, wakapanga na vitu zao na Steve Nice.
Hiyo now I'm clocking that. I remember.
Yeah. Steve Nice akasema sijui ameweka wapilo, sijui amewekewa vitu mavitu.
Hiyo sijui. Hiyo ya Steve Nice sijui. Hiyo ya Steve Nice sijui.
Yeah, wamewekea Big Daddy vendetta.
But hiyo ya kutoka kwa gari najua. But hiyo ingine I don't know nothing.
Yes, wamewekea Big Daddy hizi ujinga.
Biggie alijam kwa sababu the woman was so intoxicated, anamsumbua kwa sababu
Alafu yeye ana thank you, thank you.
Biggie wanted his freedom, akamtokea akaenda kwa gari.
Alafu
I know that.
alimuondokea, yeah, akaenda kwa gari na alifuatwa.
Yeah. But hiyo ya kwa Steve Nice, I don't know nothing about that.
Alafu wakapanga na Steve Nice, Steve Nice mwenye hata hana access ya mtoto wake hata thank you.
So that way I'm not involved. Hiyo sijui, acha ni mute.
And wacha nikuambie wewe Pesh, I will enter as a witness. I will file my entry as a witness and I will show up.
Yeah.
Fucking it.
Yes.
You have shown violence to Edwin on TikTok. Umekuwa violent.
Hata kuna recording
Okay, don't move.
Yes, thank you.
baby.
Your cookie Mimi recording kwa
Hello,
Clock it.
Global, I have it, baby.
I will enter as a witness.
Ndo natafuta ma recordings, baby.
Yeah, I'm entering kwa muda cheza na Wanda wetu takataka viraka.
How about that? Natafuta ma recordings mpaka Biggie akipotea, I have them. I have the recordings unatumiwa sahii.
Munafikiria nyinyi ndio wife?
So Biggie akipotea, I have them.
Mimi ndio wife.
But hizo za Steve Nice, I don't have them.
Mimi ndio wife kwa hii Amerika. Mimi ndio wife
That's all.
Kila akipokea iko kwa Shooting Star.
na wedding mutalipa.
Hata si lazima mtete sana.
Yeah.
Clock it, baby.
Wamepanga na Steve Nice cause Big Daddy alimwambia pull up na ana makende za kupull up.
I missed.
Sasa we, na we Pesh ndio mjinga unakorofishwa na pilot bandia. Na pia mimi ndio niko na kesi ya huyu pilot kwa hii TikTok na niko na recording. Wewe hakuna mahali unapeleka Awanda, hakuna.
Watu wapendane.
Hata leo Nyako amekuja. Eddie, come up. I have a message for you.
Wewe watu wapendane, shukisha mkundu ndani. Wakati walikuwa wanaweka Biggie ndani, walikuwa wanajua watu wanafaa kupendana.
Eddie, muambie Nyako amekuja kwa live yangu na amesema hawezi.
Wewe tulia, unakuja hapa juu kusema watu wapendane, shukisha mkundu chini, motherfucker.
No, hang on, Ann. No, amesema hawezi kusupport Pesh.
Nimeshukisha mkundu yangu chini, kwenda huko. Watu wanapendana wapi?
Hmm?
Mnaekana jela, mwingine alalia kuma, mwingine aguza mboro, alafu mnaekana kwa jela, motherfucker.
No, sio revenge. No. Alisema despite all hawezi support Pesh.
Nitalewa. Shukisha mkundu yako, kuja hapa, njoo.
No, hawezi support Pesh.
Huyo usimshukishe please.
Oh, si yeye.
Usimshukishe.
Okay, fine, sorry.
No.
I thought it was her.
Alisema, and I'm very proud of her for doing this.
I bring her up again.
Big Daddy, just so you know, Nyako was in my life and she said she will never support Pesh. Yeah.
No, I thought it was her alikuwa anasema watu wapendane, wanapendana where?
No. Yeah, amesema hawezi kusupport Pesh na ujinga zake.
Ananiangusha.
No, I thought it was you who said watu wapendane.
Nyako hawezi kusupport Ibilisi.
I'm the one who dropped you. I'm sorry for that.
No, yeah, it's fine.
I'm sorry.
I support
No, I was not the one.
I'm sorry. I'm the one who dropped you and I'm sorry.
Ibilisi. No.
It's okay.
So tuko hapa, kujeni, kujeni pole pole, mkuja na decorum.
Okay.
Awanda na wewe wache kupiga wanawake.
So how naweza uliza swali?
He didn't do it. Ako na mdomo lakini hayuko physical. Huyu hayuko physical.
Can I ask a question?
Ako na mdomo lakini hayuko physical.
Yeah, wanawake hafai kupigwa. I was so pissed off with you.
Hakuchapa mtu, maybe alirusha mdomo lakini hakuchapana. Huyo achapi wanawake.
Because mimi Minoi, I'm a single mom because
Can I
Me
my baby
talk?
too.
daddy used to violate me, and I will never stand with a violent man.
Me too.
Big Daddy.
He is not. If he was violent, I would not be supporting him. I am a victim of domestic violence many times.
Me too.
I know him from, remember, Cookie, you live in Germany.
And I'm not gonna stand with a man who hits a woman.
Me, I have lived with this man in Florida and now I'm living with him in Washington State. He does not put hands on a woman. He is mouthy, akikunywa, but hata kuchapa, hiyo ni uongo. Hiyo ni vendetta ya Stephen Nice. Stephen Kimachia, you are going down.
Okay, Miniwoi, can I talk a little bit, please?
Please, yes, do. Please, by all means.
Okay, how can we solve the situation apart of all of us just keep it talking? Biggie ameachiliwa na nini? Ameachiliwa na boot ama ameachiliwa na nini?
Probably on bail or bond.
How yeah, how can we help him?
I don't know. I don't know. I didn't attend. I refused to attend because I don't know.
Sema hajaachiliwa na bond yoyote wala bail zozote, ameachiliwa, anangojea hiyo hearing yake whatever.
So yeah, so he went for the appearance.
Anangoja hearing, lakini hakuna bodi yoyote.
So that means he's out on bail.
So right now we might maybe not support any one of them because me, I don't support violence and also I don't support toxic relationships.
Ngojeni. So we cannot. He is not violent. He's mouthy.
Yeah, he's a mouthy, that's a violence, but also toxic.
He's not. But yeah, that's salad though.
Pesh is also a toxic person. Yeah, so we support nobody of them, but we love all of us.
Yes, atoke America. The hearing, I'm going. And Pesh, I'm bringing all your videos of the way you abuse him, following him to the car, the way you recorded him. Unasema amekurekodi sijui ukiwa uchi. Wewe si umemrecord without his permission, and it's illegal in America. So I'm coming to the hearing and we will put you in your place. You will test the test of US justice. Na we Steve Nice pia sikuachi kumanina kiraka ya mateke.
Hanemi, I will advise you just stay away from them. Let's support them from
I'm not staying
Sio,
distance.
away.
Minuwaisi wache nani, it's me, Minuwaisi wache Smith Law aongee kidogo kiasi.
I will. I'm not. No, don't advise me. Don't advise me. I'm not staying away.
No, anauliza bond ya how much, nataka nimwambie ni ya how much.
I will go and support him. It doesn't.
Minuwoi.
What?
Min,
What?
Mean anataka aulize bondi ya how much.
Yeah.
Acha aulize tumwambie ni how much.
Yeah. Kama utalipa, but it's public information.
Nani?
It's me Flo. Ulikuwa unauliza nini?
Ni $5,000. Thank you.
No, I'm a friend of Big Daddy for a long time.
Aya, can she send it or no?
No, I'm a friend of Big Daddy for a long time.
Aya, it's five.
I'm a friend of Big Daddy way far from Facebook
How much are you contributing?
If the
How much are you
or whatever. And Big Daddy not
bond is 500, you only have to give 5,000.
contributing? Aya, how much are you contributing?
Roger, if it's 5,000, you only have to post 500, which is refundable if you
whatever you gonna tell me is
No,
not contribute.
whatever you gonna tell me in a private.
mean, ushasema yako yote. Mean, woi, please, kindly, please, please, I'm urging you. Aya, it's me Flo. Unatoa ngapi? Ni ya $5,000. Unatoa ngapi?
Mimi wewe amesema ni ngapi tujue imebaki ngapi?
$5,000. Unatoa ngapi?
Imebaki ngapi?
Unaweza tuma 500.
Imebaki like imebaki, yeah, imebaki 15.
Imebaki 2500. No,
Imebaki 15 15
1500.
15 gani ni 2000.
$1,500,000, 15 USD.
No, ni 2500 imebaki.
Si 15. Oh, nilikuwa natumia data.
Yaani si 15, ni 2500 imebaki.
Unatoa ngapi? Big Daddy usiongee.
Natoa ngapi?
Unatoa ngapi?
Mi sikuwa yeye alisikia utamu peke yake, naweza msupport na $500 peke yake.
Ah, basi shut the fuck up then. Shut the fuck up when people are talking, okay?
$500 is good. We appreciate it.
If you cannot contribute nothing,
No, no, no.
Biggie,
No, no,
shut the fuck up then.
I said I can support with $500.
500 is perfect.
Biggie, you need to
Umweke kwa Zelle.
Sikusikia utamu, akasikia
follow
Okay, send it,
utamu.
unaona nyamazeni mna kelele.
send it to his Zelle, send it to his Zelle. Mi nataka pesa yangu irudishwe. Alikuwa jela, pesa yangu ikapotea.
Pesa yako ilipotea ngapi?
Motherfucking. Irudishwe.
Biggie, you should follow Diamond.
$500.
$500 is perfect, man.
Nimesema naweza msupport na $500,
Huyu ni msee huyu.
Aya,
Thank you.
sikusikia siku hapa akisikia utamu.
mtumie, mtumie
Thank you. That's
Yeye ndo alisikia
basi,
perfect.
utamu.
mtumie, mtumie basi.
Aya, tuma hiyo $500 tafadhali.
Wewe umetuma ngapi?
Mi nimetuma 1000.
Mi nimetuma 300.
Uliza pia yake nimetuma, uliza pia wake kama sijatuma.
Thank you. Mwenye ametuma, thank you.
Pia ana PA
Muulize pia wake kama
500 hiyo ni sawa,
kumanina.
sijatuma.
Ah, tumekufa, tumechoka.
tutachukua.
Aya, then shut the fuck up. Aya, we continue with the Minoi.
You two fuck this, shut up.
No, don't tell me bullshit, bitch.
Ah,
You two don't tell me the bullshit.
Don't start with me.
You think I'm going to entertain you, motherfucker?
By the way, if you start with me, no.
Stori za pesa, kwani pesa tu peke
Don't start with me.
So you think because you're just a bitch brown,
yake?
Flo,
you think I'm gonna
Kwezi
Flo, Flo,
give you a space?
kuma yako kumanina, shukisha mtungi
tusaidie na hiyo 500 please.
Hata kumani.
yako, enda huko. Choka, simunishukishe. Nilikuwa nimetoka kwingine kupiga kelele.
Hapana, uende wapi? Uende wapi? Uende wapi?
Mwana akuja kutupigia kelele wakati mwingine anaongea na si ati ni pesa anatoa.
So watu niliona leo wakicharaza Big Daddy nikiwaona kwa live yake ninawaanika na mnashuka.
Wamemcharaza, wamemkanyanga.
Yeah, wakisema hapa nye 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 kuma kuma kuma. Nilisema hata nimeitana job nikasema leo amuta muongelelea leo. Leo ni ile siku amutaongea. Kama amutumi pesa musiongee hapa, kuma ni na nyinyi.
Wewe mimi wewe umetoa ngapi? To start with that.
Si umuulize.
No. No, I don't have to.
Koma mmenuoi.
Wewe umetoa ngapi?
Muulize.
Koma mmenuoi.
Muulize.
No, but I want to know why the fuck is she shouting? She's shouting way too loud.
Because Queen A, I'm shouting because, okay, let me be real. All of these people in America or in Washington State, who has shouted the most today? Without judging. This na, kwa hii live ndio nimesema hata yeye anakuanga na mdomo. Who has made the noise on all lives today?
His friends.
Ni yes, but who has made the noise? They've been like, he's getting deported. They are like defaming him. That is ridiculous.
Queen anauliza watu wametoa ngapi?
And they were like, no
Yeye ametoa ngapi? Wewe umetoa ngapi?
I know. I was there.
Cookie, mimi unajua no Cookie. Unajua nilikutafuta, right? Me, I was like, what is now happening? Walikuwa wanapiga nduru ati acha afungwe milele.
He is not getting deported.
I was like, ew.
Wanapiga kelele
Na in my fucking sober mind mpaka nikapiga shoto wakati alikuwa he's out.
Queen A, Queen A, Queen A, can you do me a favor please darling? Finya hii Best TV, finya huko.
Ah, mi Best TV wachana naye, nilishamaliza naye. Huo ni mtu wa Steve Nice, yaende wakakulala na Steve Nice.
Finya huko. Finya ako hapa.
Nishachoka naye, mi siwezi mfinya.
Finya hiyo mkundu aende apeleke mkundu huko.
She's so no. When it comes to her, I don't give a fuck about her.
Basi wacha apige kelele huko chini.
Acha apige nduru kwa comment section mpaka akufe.
Apige manduru atap tap.
I don't give a fuck about her.
Kumanina.
Mimi hata sioni comment section.
No wonder aliachwa na Collins anakuja kupiga hapa hivi kelele.
No, eriwe unaona, mi sioni. Comment section is blind to me. You know, like I'm blind to you haters. I don't give a fuck about it.
I'm blind to you haters. Hiyo ni kolibab, ni kolibab.
You can go and fuck your mama haters. Can you feel me, baby?
Oh, hata wewe BCB ujue kuna live zenye niko unaweza finywa kumanina.
Siwezi finya. Feel it, baby. Peace out. So what? Our own thing and our own shit. Whatever we prayed for, we prayed that he can be out and we can see him and he can talk to us.
And we got it. And he didn't even spend 24 hours there.
That is the only thing. No, Minwoi, we Kuki. Njoo hapa. Leta hiyo mdomo yako hapa.
Hata hakukaa hapo 8 hours ati munakuja hapa kutandika vikundu zenu.
Mimi, let me tell you something. Let me tell you something. No, Minwoi. Mimi, I remember, Mimi, I took a break, first of all, because of I had broken, like, my phone were off since Saturday. And your time, jana, nimetumiwa do and everything. I didn't give a fuck about the money yenye nilikuwa nimetumiwa kwa bag, kwa Biggie, but nilikuwa namtafuta simpati.
Hata mimi mi nimeamshwa 5 am na simu
Kidogo kidogo napata kidogo kidogo napata ati he's arrested. I started crying.
ya hata mi nimeamshwa na simu na hakuwa na simu cause obviously wanachukuanga simu.
Do you know why? This is the only guy who gave a fuck about me. Where hawa kina Best TV wakikuja kuniambia shit, I don't give a fuck.
Viroboto
Mnitaka special, mniambie niko na mdomo, I give a fuck about him. I don't care, but I will continue and I will still pray about him. Na maombi yetu sisi mnatuona special, it will work again and again. And I swear, Biggie, wherever you go and wherever you will always portray everywhere.
waende huko wajue simu walichukua simu, simu hakukuwa nayo na tukujua ako facility gani.
We don't give a fuck, motherfucker.
Kumanina si ametoka viroboto nyinyi takataka, hakuna
Walikuwa wanasema ati haezi toka, haezi toka leo, sijui ako na bond amewekewa, anatoka na bond, hiyo bodi yake ako na kesi kumanina mutite mboro.
ametoka na hakuji Kenya, hakuji Kenya na tunafanya harusi chakechake kabisa, mamboroski
Mi mwenyewe sina mboro, mi mwenyewe nanyonga na nani makumanina, but I prayed, I knelt down and I prayed to God, the God who has answered the prayers to how old I am right now.
na ni under 24 hours. Wenye mlikuwa kwa anti mkirusha maneno, volume iko sawa.
Mimi I was left when I was 7 years old, but nimefikisha miaka 25 right now. Na nafikisha 26 nikijua it's God. And that is the God that I pray to. Nikaambia, Biggie aliniprotect when I was dying. Akakuja huku akanichangisha mkampiga, but he knew that I needed that.
They always fight him when he's doing good.
As much as mtanita mlevi, but he came through for me.
Yeah.
So the only way I can go through for him, nini, I pray for him. The way I used to pray for myself when I was drunk, I pray for him. And I prayed. And God answered my prayer.
Ati sisi ni Mafietu Nation, comment section.
And now he is here.
Utafunga hii comment section sahi.
Mtaniambia nini maumbo? Me, I will stand with him. Piga hiyo makende ya umbo kasi akikuletea uenda wazimu tena motherfucking.
Waende huko, walikuwa wanaongea bigi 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 bigi.
Mwenye napigwa apigwe, sisi ni walevi, tunapigana tunapigana tukilewa, lakini ndio tuitiane polisi.
Sahii mkule ng'ou, si ndio huyu? Na hana time yenu, na waongeleshi, ana time yenu, viroboto kumanina nyinyi.
Ene baby. Na turn 26 on May 24th utadu motherfucking.
Watafanya nini saizi? Si ndio huyu ako hapo ananyamba polepole.
I don't know. Wana miniwa ile siku tuletea ulituletea wanaume watatu wanakudinya miniwa, mbona wadinywa na wanaume wengi?
What? Nani huyo?
Na miniwa wachane na Menace ama nitakukanyanga.
Ah, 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 ah.
Wachane na Menace.
Ngoja nikuambie kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza ni explain.
Wachana na Menace.
Si niko allowed ku explain?
Kama unataka tupendane, wachana na Menace.
Ah, ah, naweza explain ama siwezi explain?
Okay, you can. But don't talk about his parents.
Ngoja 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 ngoja, I have to explain.
Don't talk about him. Don't talk about anything about him physical.
No, no, that's not fair.
But wachana, okay. Okay.
Aliniintroduce kwa Chali, wakavuta bangi na Chali wakatombana. Hapo ndio tunacharazana. Alitombana na Chali yangu.
Sasa watu wakidinya lazima ukuje useme kwa TikTok jamani. But just leave him alone because the only.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.